Nilikuwa mtoto wangu alikuja pale nyumbani kwangu akaniambia, "Daddy, nimeleta matokeo." Nimeangalia matokeo yake, alikuwa ameshika karibia nafasi ya pili au ya tatu kutoka mwisho. Nikamwambia, "Kwa nini umefeli?" Akaambia, "Daddy, sijui kwa nini nimefeli, lakini ndani yangu nikajua sijawahi kuachilia sadaka kwa ajili ya masomo ya mtoto wangu." Unajua nilichokifanya? Immediately nikainuka, nikaenda Jumapili iliyofuatia nikachukua sadaka ya mzigo, nikaenda madhabahuni. Sikumchapa mtoto, maana jua fimbo isingemsaidia, bali sadaka ndio ingemsaidia. Nilijua fimbo isingemsaidia, bali Mungu ndiye angemsaidia. Nikachukua sadaka, nikaenda madhabahuni, nikalia, nikamwambia Mungu uliye hai, mtoto wangu amekuwa akilaza, haelewi chochote, akifundishwa haelewi, na iachia sadaka na ikanene mema. Unajua kilichotokea? Muhula uliofuatia akashika nafasi ya tano, akaja akaniambia, "Daddy, nimeshika nafasi ya tano." Nikampiga kwenye kifua, nikamwambia, "Songa mbele, songa mbele." Kuna wakati sio maombi peke yake, kuna wakati sadaka inaweza ikaitoa biashara yako, inaweza ikamtoa.